Ningeomba sana kama halmashauri zetu tuna uwezo wa kuweka bajeti kwa ajili ya kujitahidi kuweza kusaidiana na wadau. Tusitegemee kila kitu. Serikali imeweka bajeti, imejenga miundombinu ya elimu, imejenga miundombinu ya afya. Halmashauri zetu zikusanye mapato na mapato yale tuweke sehemu ya kusapoti masuala ya utoaji wa elimu kwa maana ya training kwa walimu na kurescue situation ya upungufu wa walimu. Hata siku moja tunajenga shule nyingi, tusitegemee serikali ifanye kila kitu, kwa maana serikali kuu. Leo tukiangalia serikali ya CCM imejenga madarasa mengi, imejenga shule nyingi kupitia hela za Uviko tumepata. Halmashauri anasubiri na walimu aletewe, anasubiri vitendea kazi vya afya aletewe, kila kitu letewe. Yaani wewe unakuwa ni kwamba kama unajua kama mtu ameachama mdomo hivi, kila kitu yani analishwa hivi. Sasa sio sawa. Halmashauri zetu inabidi zijitafakari, tuweze kuona sasa namna kuweka mkakati wa kuweka bajeti ndogo kwenye sekta ya afya na elimu kwa ajili ya kuwa na walimu wa muda mfupi. Tukiweka hivyo, maanake tutakuwa tumemsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na tutakuwa tumeisaidia jamii kuwa na elimu bora. Kwa na bajeti zenyewe, kama tunaweka bajeti za posho, kwa nini tusiweke bajeti kwa ajili ya training ya walimu na walimu wa muda wale, kwa sababu walimu wako wengi. Tukitangaza ajira leo, walimu wanaoomba kazi zaidi ya 100,000, lakini nao waajiri 10,000. Sasa ukishawaajiri 10,000, wale wanaobaki tuna uwezo wa kutengenezea utaratibu. Kuna watu wako hapa Songwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamehitimu chuo kikuu na ni walimu wazuri.